Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala bado.
Okay.
Andika jumbe bwana.
Anajitahidi sana, huwa anaandika jumbe za maisha, jumbe tofauti tofauti za kuelimisha kwa watu.
Kweli.
Tunakumbushana, unajua ndo kazi ambazo pia Zari the Boss Lady huwa anazifanya. Zari sio msanii, sio mwimbaji, sio mwigizaji, lakini watu wanamfuatilia kwa nini? Kwa sababu anakuwa na vitu ambavyo mtu akisoma anakuwa anajifunza. Ni sehemu mtu akaenda akachukua ujumbe tofauti tofauti. Ndio maana nasema kwamba yeye yupo kwa ajili ya kutoa wisdom, yupo kwa ajili ya kutoa motivation kwa vijana, kwa mafunzo tofauti tofauti. Anakuwa na post vitu ambavyo watu wanakuwa wanajifunza, vijana unabadilika tabia yako.
Kweli.
Unapambana, hizi inspiration za kwamba kafanyeni kazi, fanyeni kazi kwa bidii, acheni uvivu, vitu kama vile ndo mara nyingi anakuwa anaviongelea ili uweze kupata cha kwako, uwe na maisha yako wewe mwenyewe na usiogope, pambana, amka.
Kajala bwana anasema kwamba kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako kumbe ni nuksi. Yaani kuna mtu anaweza akaja wewe ukamwona mwema kumbe nuksi.
Kabisa.
Akakuacha na majonzi. Akakuacha na shida.
Matatizo kubwa mno.
Matatizo.
Kwa manake huenda katika maisha yake ukimuuliza majuto makubwa ambayo ushawahi kuyapata katika maisha yako ni yapi, anaweza akautaja mwaka 2020, mwaka 2021.
Kajala mjifikiria nini kuandika ujumbe ndugu yangu? Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu gani?
Kuna watu waliingia kwenye maisha yako.
Akasema niliingia kwenye, kuna mtu aliingia kwenye maisha yangu na karibu system nzima ya maisha yangu na image yangu, kwa sababu mwanzo sikuwa hivyo na sikuonekana hivyo, lakini toka tu ameingia yule mtu kwenye maisha yangu nikajikuta nimeharibikiwa maisha yangu, system nzima ikaharibika. Nikajikuta nimekuwa mtu wa ovyo ovyo, kwa maneno ya watu midomoni, watu wakawa wananiongea kwamba huyu ana tabia hii, anafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hicho kitu inaweza kuwa ni majuto makubwa ya kwake ambayo ashawahi kuyapitia.
Na tunaweza kusema kwamba kiukweli Kajala ameingia midomoni mwa watu baada ya Harmonize.
Sana.
Wewe si ndio kweli?
Na ndio ukweli uliopo, kwa sababu kipindi zamani kipindi ana date na wakina Quick Rocka, hakuna mtu aliyekuwa anamfuatilia kwamba aanze kumwongelea Quick Rocka sina nini, mpaka wakaachana, hakuna issue yote ambayo ilitokea mbaya, mpaka inafikia point Quick Rocka anauziwa kwenye birthday party ya Kajala, maana yake wako peace, hakuna kitu chochote kibaya. Lakini aliingia kwa msanii ambaye ni spotlight, maana yake anaonekana kila kona. Yaani kuna watu ambao ukianza kudate nao na kuweka official mahusiano yako utakuwa unaongelewa sana. Mfano ukiingia hapa WCB ukianza kudate labda na mtu kama Diamond, Rayvanny, Alikiba kwa mfano, pia Kings Music, Harmonize pia ni wasanii ambao wanafuatiliwa sana na watu. Sasa leo ukianza kudate nao ukawa na mahusiano, utegemee kabisa wewe utakuwa ni mtu ambaye unafuatiliwa. Ukitokea mkazingua, mkavujisha connection, inasambaa kwa spidi sana.
Image inachafuka.
Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ambavyo vitaweza kutokea kwa Kajala kipindi yupo na Harmonize. Harmonize aliingia kwake kwenye maisha yake na akajikuta anaharibu image nzima.
Kajala bwana akaweza kuposti huu ujumbe wa Dr. Kigwangalla. Yeye bwana huyu Dr. Kigwangalla yeye alitweet kwenye Twitter yake akaandika kwamba watu wanakuja kwenye maisha yako tu ni kuna sababu ya wao, kwamba watu watakuja kwenye maisha yako kama tu kuna sababu ya wao kufanya hivyo,
Sawa.
na wataondoka siku walichokifuata kwako kikiondoka, au watakapokipata walichokifuata.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake mtu atakuja kwako siku kile kitu kikiondoka walichokifata, nao pia wataondoka, au kila alichotaka kukitimiza kwa baada ya kuja kwako amekishakamilisha pia wataondoka.
Anasema sisi ndio walimwengu, tarajia tabia zetu ili usije ukaumia sana atakapokuja kukusibu.
Sawa sawa.
Ishi nasi kwa akili.
Sisi ndo walimwengu, ishi nasi kwa akili. Kwa hiyo manake inabidi sometimes tumia akili kuishi nao watu,
Alafu Kajala akaja akasema lakini hatuwakomi.
tuendelea kuishi nao.
Akaweka emoji ya kufunika uso.
Hawa watu hawa walimwengu ambao wanakuja kwa ajili ya kitu fulani, hatuwakomi.
Hatuwakomi.
Unakuta kwamba
Utawakomaje? Ukiwakoma maana yake labda utoke nje ya dunia hii.
Unajua kuna watu wengine hasasa vijana, anaweza kumpata mwanamke asema mimi sina mpango wa kuoa sasa, lakini mwanamke nataka nizae naye, lakini hana mpango kabisa. Kwa hiyo atatafuta namna ya kupretend kwamba mimi nakupenda na atakulilia na atakuoa, yuko serious kabisa na yuko lazi Au anatoa na pesa ili uweze kujaa vizuri.
Na nitakuoa.
Ukishajaa tu na kisha mimi mjamzito, ukishajifungua anakata mzizi, anasema kwamba kuanzia sasa hivi mimi nishachoka mimi nawe bana, mtu achane tu, unajua zile kwanza unaboa siku hizi, unajua zile. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kupata mtoto, kwa sema kwamba mtoto kama vipi, mtoto nitakuwa nalea, kwa nilikuwa ni shilingi ngapi, nitakuwa natoa matumizi, ameshamaliza apite. Kwa hiyo wale watu ni wale ambao walikuja kwako kwa ajili ya kutaka kitu fulani, alafu mwisho wa siku wakishakipata wanajikataa.
Wakishakipata.
Wapo wengi sana hivyo, watu wanateseka. Ndio maana siku hizi ma single mother ni wengi sana, mama ambao sio kwamba eti waume zao wamefariki au wamefanyeje, lakini mwanaume aliyekuwa aliyemzalisha alimwacha baada ya kumaliza shida zake, alimaliza, ameshapata mtoto, haina haja tena. Unaona, wapo wengi sana. Wakina Tanasha pia ujumbe unaweza kuwa unawahusu huu ujumbe, anasema kwamba huenda Diamond pia alikuwa na lengo la kupata tu mtoto, nispendi mimi, alafu mwisho wa siku apite hivi, wakina Zari hivyo, yani kila mtu ata ujumbe unamuhusu kwamba mimi na mimi nishaachwa, inaonekana yule mwamba alikuja kwangu kwa ajili ya shida hii, baadaye akapita hivi.
Lakini Tanasha hapo umekosea.
Kwa nini?
Sana li Diamond na Tanasha anasema ali lose interest.
Si ndio hizo? Yes, namna gani wewe?
Baada ya kupata
Namna gani? Kwa baada ya kumpata kipindi kile, mbona hizo mambo ya cruise hayakuwepo mwanzoni kipindi wanaanza mahusiano nini?
Eti mambo ya kuruzi mbona hayakuwepo mwanzoni?
Mwanzoni baada ya amefikia point mpaka tunaanza kuambia kazungu nini nini, mwisho wa siku unaanza kuruzi. Kwa nini umeruzi sasa hivi, imekuwaje? Kwa hiyo unaanza kusema labda huyu hapo mwamba naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa, kwa sababu mambo ya kuruzi ni maana yake yani umemchoka mtu. Yaani sema sasa huyu ni naye, ni huyu sasa ipo je, kama vile inaboa nini, unajua zile. Kwa hiyo
Lakini unaweza kukuta hakuwa ni hilo lengo mwanzo la kuachana naye.
la kufanyaje? Hivyo unajua, unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu, umeingia naye kwenye mahusiano alafu huna dhamira ya kuwa naye, lakini kadri unavyozidi kuishi naye ukamzoea, ukasema kwamba mwanamke ni wa kuoa. Na kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu daima namuoa, lakini akishaingia naye tu kwenye mahusiano anasema huyu mwanamke sio wa kuoa. Kwa hiyo yote inawezekana. Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano anasema huyu siwezi nikawa naye mimi, acha tu nispend naye, lakini ukaja ukamzoea ukasema huyu mwanamke ananijali, ana heshima, ana utu, yani kwa nini tu aseme ni wewe mwanamke yupi tena ambaye je nikijichanganya nikawa mwanamke ambaye pia ana upendo kama huyu? Kwa sababu kama nilikuwa sina mpango wa kumwacha tu nimweke ndani mazima. Na mwingine anasema kwamba mwanamke huyu unavyomwona tu huyu, mimi nikimpata na wao anaweka ndani. Ukishamweka ndani tu anasema mbona nilichokuwa nakifikiria sicho. Unaanza ku lose interest, unaanza kumtoa, sema hapana. Huyu ishie tu hapa hapa bana. Tutakapoishia tu hapo fresh, mimi siwezi tena kuendelea zaidi. Kwa wapo hivyo, binadamu ndo tuko hivyo, kila mtu aga na mtazamo wake. Honda Simba kweli alikuwa anamaanisha kuoa na akatangaza ndoa itakuwa mwezi wa pili mwaka 2019, siku ya wapenda nao, lakini hatukuona chochote, tukaishia tu kumuona NJ what's popping mpaka sasa hivi wapo huko nchini Kenya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.